Akizungumza baada ya kushiriki mkutano na machifu na manaibu wao kutoka kaunti ndogo ya Bungoma Magharibi, naibu kamishna wa eneo hilo Abdi Fiti amesema kufunguliwa kwa afisi hiyo kutahakikisha shughuli za huduma kwa wananchi, kando na kuwapunguzia mzigo wa kusafiri mwendo mrefu kutafuta vyeti vya kuzaliwa na vile vya kuaga.
Tuzindue ofisi ya kusajili watoto, births registration and death, births and death registration katika Bungoma West Sub County ili isaidie wananchi wa Bungoma West. Mnajua kwamba huduma hii inakuwa pale Bungoma County headquarters, na wananchi wetu hapa wamepata shida sana kusafiri kutoka papa mpaka Bungoma kupata hiyo service ya registration of births and deaths. So hii ofisi hapa leo itasaidia sana kupunguza hiyo gharama na kuleta huduma karibu na wananchi hapa mashinani.
Aidha, Fati amedokeza kuwa shughuli za kuwapiga msasa vijana wanaotarajiwa kuanza zoezi la kazi mtaani imeanza leo na kudokeza kuwa vijana kutoka jamii maskini ndiyo watakaopewa kipaumbele kwenye zoezi hilo.
Kuanza exercise ya vetting ya kazi mitaani, vijana wa kazi mitaani. Bungoma West tumepatiwa nafasi 197. Hiyo ndio initial phase, na serikali itaongeza hiyo number in subsequent recruitments. So tumeanza na 197 applications ya vijana wetu katika Bungoma West, wale wale apply ni vijana 3,093. Na hii exercise mnajua kwamba Mheshimiwa Rais alianzisha Climate Works ili isaidie vijana wetu wapate ajira.
Amewataka vijana kutoa nafasi kwa serikali inapojizatiti kubuni nafasi za ajira na kuwasihi kujiepusha na maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini.
Yangu ni kusihi vijana tuwe na subra. Hii wakati mnajua kwamba tunaomba nchi yetu iwe na amani na mambo ya usalama, na sisi kama Bungoma West tuko katika harakati ya kuleta uwiano kati yetu na vijana wetu katika hii sub county. Tutazidi kuhimiza vijana wetu wasikize vile mambo inaelekea na at least wawe patient, serikali ikijaribu kutatua shida za ajira.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.